Fanyeni sasa hapo. Sasa kila siku mnakuja pamoja, mnawekaje mizigo hivi, mnabeba mzigo mdogo namna hii? Sio mzigo una ukubwa gani huu? Mbona sio umeleta bonge la mzigo hapa au mpendi hela nyinyi? Mpendi hela? Fanyeni kazi. Ni kutembea tu humu, mbona makopo kibao yapo humu? Oh, hayo mnaniachia au? Leteni mjaze humu. Weka mawe humu. Maana nyinyi watoto siku hizi mnaifanya wajanja ujue. Weka na mawe mnaongeza uzito humu.
Unaona mimi
Eh. Kuta yaani? Nini? Wewe unajua kusoma? Kilo ngapi?
Kilo na moja kilo 10.
Kilo na moja kilo 10. Shule gani?
Kweli kijiji blaza. Waone wenyewe.
Tachana hela nyinyi.
Tugawana mbele hela hii vipi?
Moja. Moja ndani. Ya hapo. Unaongeza na hela moja ndani, sio jomba vipi? Moja ndani. Moja ndani. Naongeza mimi simu ya hapa. Hii hapa na J ndani namuongeza chali. Buku letu, buku letu hapa. Buku letu J ndani. Hii hapo chali yangu imekuja. Sasa yeah. Ora J ndani hapo. Hii hapo J ndani. Unaona malizia buku lako kweli. Wewe au chali mpiga sana. Huja ni kuunga vipi? Lakini chali yangu.
Poa.
Yaani kazi umeanza muda wa asubuhi mpaka mida hii babu.
Haswa sawa kabisa.
Naomba babu tukapumzike.
Babu, nimalizie malizie basi kidogo tu.
Babu, muda umeenda nini? Huwa tunahitaji mapumziko wakati mwingine babu.
Basi ngoja niweke hivi. Basi sawa babu.
Twende babu.
Haya babu. Ila nimebakisha padogo hapa tu.
Tutamalizia tu babu, hakuna shida.
Sawa.
Tumepata tumewekea unga mweupe. Nasikia babu.
Lakini kuna kitu kimoja babu nakusifu.
Nini tena babu?
Unajua nyinyi kipindi kile cha zamani tofauti na sasa hivi.
Ndio.
Sidhani sisi babu kama utapata angalau hata mtu. Maana nyinyi mtaangalia sasa.
Ila sikiliza babu. Unajua sisi tulikuwa tunakalishwa zamani. Mnakaa kitako pale, mnakalishwa, mnaelekezwa kwamba mnatakiwa mfanye nini. Sasa hivi nyie vijana mnajipeleka tu kama nani? Mnajiachia tu ovyo. Ndio maana unakuta hata maradhi mnakuwa nao mengi.
Babu ujana tatizo
Karibu mjukuu wangu.
wanasema ujana.
Karibu mjukuu wangu tukae.
Kaa babu, hiki hapa kitu sio utakalia hiki sio koko haya makoko yetu wenyewe babu haya. Kiani tu.
Kaa basi mjukuu wangu.
Wewe niangalie chochote ndani huko.
Kweli leo babu, nashukuru sana.
Lakini hata hivyo subiri nitatengeneza mazingira vizuri babu.
Unajua babu, utakapokuwa unatengeneza namna hii itakuwa hali nzuri sana.
Sawa babu. Ila babu, maji nimepata ila mlango wetu babu itabidi tumwangalie fundi aje atengeneze maana.
Umeyapata maji babu? Kijana wangu najua wewe umeanza kujua kazi, utafanya tu na hiyo kazi. Mjukuu wangu, kaa kunywa maji.
Unajua nini babu?
Babu,
Hapa nimeshiba.
umeshiba?
Mimi nataka haya mazingira leo niweke vizuri kwa sababu na imani nikienda mjini kule kupiga zeze kule nitachelewa kuja.
Ndio. Sawa sawa.
Chochote huko nikaleta tukabadilisha hata mboga.
Ndio. Sawa sawa. Ila tu babu nakuruhusu nenda kafanye kazi.
Sawa. Yaani babu
Najua na mimi utakapoleta hata mabadiliko yatakuwepo. Naona hata nguo zimeisha namna mjukuu wangu.
sawa. Angalia babu, mimi mwenyewe mtihani. Ngoja basi nikabadilisha nguo eti.
Haya babu mjukuu wangu.
Sawa babu.
Haina shida babu mjukuu wangu.
Sawa babu.
Nenda kaoga mjukuu wangu.
Haya. Basi kama kigome sasa hapa nakupa ujembe.
Haya.
All the time.
Ona na na na, ona na, ona na na na, ona na. Asa bebe umeniweza, moto koleza nyanga nyanga, nitafune na karanga, aina kuremba kama Osama, nzimekufa kwa kidonda, usije nipiga dana dana, peleke kwenu na ushenga, ukanifanya kama darama. Napambana na hali yangu, maisha magumu, ila naye jua ni Mungu. Mimi silaumu, najua ipo siku utalara sita kwa sita, upumzike maradufu na furaha haitakatika. Basi kama moto moto, penzi letu tu ni moto.
Ase, jamani karibuni sana eh.
Sawa sawa.
Shida ni kwamba nimechelewa tu kuamka kulingana na pilika za jana. Jana nilikuwa na pilika moja ndefu sana.
Sawa sawa.
Nimejitahidi kadri ya uwezo. Nimeongea na maskari. Njia zote nimeziweka sawa. Ina maana biashara zetu zote zinaweza zikaenda vizuri.
Nzuri.
Vizuri tena faida yaani vizuri zaidi ya sana. Ila ninaonyo. Usiniletee habari za kwamba mzigo umekamatwa na askari kwa mtu yeyote unafanya naye kazi hapa.
Mkuu usijali kabisa. Mimi nipo care.
Pia Kebi, mimi nimekuelewa sana. Ujue biashara hii kama ulivyosema, uaminifu unatakiwa sana, hasa sisi watu wamekuwa wakitufelisha sana, na mimi hakuna kitu ambacho sikipendi kama kufelishana. Tunauza roho juu. Cha msingi tu tuwe makini.
Sawa sawa.
Mimi nadhani tusioongeaji sana, kinachopaswa tu ni kufanya vitendo, au sio bwana Kebi?
Ndivyo ilivyo.
Hivyo tu.
Ni kweli. Ulichokiongea ni sahihi. Basi fanya kitu kimoja. Wape mzigo ukafanya kazi. Unajua mimi nimetoka pale.
Wewe unakunywa chai. Sasa wewe wapi na wapi na mizigo hapo kuna supu nini?
Na ndio yenyewe jizingua hiyo.
Unayumba, unayumba, unaona Kebi unayumba.
Unajua
Unayumba sana.
wewe nakukubariki sana.
Oi.
Ah, nikafikiri umekaa hapo unaangalia labda chupi za shemeji yako.
Hamna mwanangu.
Sasa unazingua toka utotoni unazinguaga sana.
Wewe tena bwana. Uko sehemu gani sasa mwamba?
Wewe.
Hapo hapo.
Ah, of course. Niwape wote hapo. Mzigo wa.
Wasikilizeni kwanza. Wewe za figo gani mnaanza kwa mmeanza? Ndio demo anakuwa na ucha sana huyo. Sasa sikilizeni. Mzigo dogo nakupa.
Sawa sawa.
Tutaenda kugawana. Si unanielewa?
Sawa sawa mkuu.
Yaani huu mzigo nimetoa hela nyingi sana.
Mkuu usiogope.